Ufungue Biblia yako. Nataka tujifunze kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu. The will of God. Neno mapenzi ya Mungu sio neno jipya. Neno mapenzi ya Mungu ni neno ambalo tumelizoea kusikia kwenye masikio yetu. Na kila mmoja anataja mapenzi ya Mungu. Na sio tu kutaja, mara kadhaa watu wameomba kwenye maombi Mungu awape kuyafanya mapenzi yake. Sasa ukifuatilia kwenye Biblia utagundua maombi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu hayajibiwi. Huwa hayana majibu, kwa sababu kuyafanya mapenzi ya Mungu sio swala la maombi. Ni kitu ambacho kipo, ukijua hiki ndio mapenzi ya Mungu na ukiyafanya. Na hili neno mapenzi ya Mungu sio neno dogo, ni neno zito, kwa sababu hilo neno kuyafanya mapenzi ya Mungu liligharimu maisha ya Mungu mwenyewe. Liligharimu maisha. Kuyafanya mapenzi ya Mungu kuligharimu kifo cha Kristo. Mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapoomba kuyafanya mapenzi ya Mungu, ujue unaomba kitu sio kidogo. Tatizo ambalo ninalipata ni kwamba linaweza likaja neno likasemwa, ukategemea kusikia kitu cha ajabu sana, kumbe ni kile kile ambacho umesikia siku zote. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa tuangalie kutoka kwenye Biblia haraka haraka. Lakini kabla hatujaangalia kwenye Biblia, nataka nikwambie kwamba kuyafanya mapenzi ya Mungu ni maamuzi. Ni maamuzi. Au kuyaishi mapenzi ya Mungu ni maamuzi. Lazima uchukue maamuzi ya makusudi kuyaishi mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa sio jambo geni kusikia kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nikiuliza hapa wangapi wamewahi kuyaomba mapenzi ya Mungu au kuomba Mungu awasaidie wayafanye mapenzi yao, nafikiri watakuwa wengi. Kuna watu wa namna hiyo hapa. Mimi nishawahi sana. Wengine wapo wenzangu. Ni wengi, si ndio? Utakuta karibia wote. Na kila mmoja ukifuatilia anatamani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini cha ajabu hawayajui. Hawajui mapenzi ya Mungu ni nini. Huwa sijaelewa watu wanaposema kuyafanya mapenzi ya Mungu huwa wanamaanisha kitu gani. So ilinigharimu mimi kufuatilia ni nini mapenzi ya Mungu. Na Mungu akawa amesema na mimi vitu juu ya mapenzi yake. Na mimi nikashangaa, ni hiki tu au kuna kingine? Akanambia ni hiki. Fungua Mathayo sura 6 mstari wa 10. Tuanze mstari wa 7. 1 2 3 twende. Ehe. Sawa. Anajua mnayohitaji kabla mjafanya nini? Haya, mstari wa 9 twende. Ehe. Sawa. Ehe. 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 Ishia hapo hapo. Tuanzie mstari wa 9 tena. 1 2 3 twende. Sawa. Ehe. Mhm. Sawa. Ehe. Sasa angalia kwenye mstari wa 9. Baba yetu uliye mbinguni, kwanza jina lako lifanye nini? Jina lako lifanye nini? Alafu anasema ufalme wako ufanye nini? Ufalme wako uje wapi? Uje wapi? Hapa duniani, si ndio? Kwetu, si ndio? Na anasema ukishakuja ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe. Ufalme ukija, mapenzi yako yatimizwe, yatimizwe. Sio uyatimize, bali hayatimizwe. Kuna watimizaji wa mapenzi ya Mungu. Haya ni mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe. Na anasema hayatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa maana nyingine, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa, kama mbingu ilivyoyatimiza, basi na hapa duniani yatimizwe hivyo hivyo. Kama mbingu ilivyoyatimiza mapenzi yako, basi na sisi hapa duniani Tupe kuyatimiza mapenzi yako. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa Yesu anawafundisha watu kusali, wanafunzi wake. Lakini ndani ya hii sala kuna swala la mapenzi ya Mungu. Swala ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Yanakuelewa? Kabla sijaendelea nataka nikukatishe tamaa kidogo kwenye jambo moja. Haukuokolewa ili ufanikishwe. Sio sababu. Yaani umeokolewa ili upate fedha. Yaani unafikiri kuna watu wanakuja kanisani ili mambo yao fulani yanyoke. Sawa sawa anamfanya biashara mjanja mjanja anayetafuta ubunge au anaingia kwenye siasa kunyosha mambo yake. Si mnanielewa hapa? Naeleweka? Kwa hauokoki kunyosha mambo. Tunaokolewa kuyatimiza mapenzi ya Mungu duniani. Na ili wokovu wako uwe na thamani, ili wokovu wako uwe na thamani na uwe na thamani kwenye macho ya Mungu, lengo la wewe kuokoka na kuja kanisani iwe kutafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hey, nasema na watu hapo kweli? Na sio kingine, kuna watu wanaokoka kuja waombewe aidha wapate afya, sio kitu kibaya, lakini lisiwe lengo. Kupata kuombewa upone ni kitu chema, kuombewa au kufanya mambo ya nyoke ni kitu chema, lakini lisiwe lengo. Sasa leo nitakushangaza na vitu vichache kidogo hapa, lakini vitaeleweka. Sema amen. Sasa angalia maneno fulani hapa. Tuangalie, tuende na maandiko kidogo. Najaribu kuweka foundation, baadaye nitakufundisha ni nini mapenzi ya Mungu. Lakini kwanza uone uzito wake. Haleluya. Mathayo 7:21 mpaka 23. 21 mpaka 23 pale kuna vitu nataka tuvione. 1 2 3 twende. Sasa sikiliza. Anasemaje mstari wa 21, twende tena? Ehe. Sawa. Bali ni yeye afanyie mapenzi ya nani? Si kila mtu anayebeba Bwana Bwana ataingia katika ufalme. Na ukumbuke kwenye sala amesema ufalme wako. Kwa hiyo utagundua kuingia kwenye ufalme na kuingia mbinguni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kama ni hivyo amesema ufalme wako uje. Sasa ukishakuja kuna swala la kuingia. Tuko sawa hapa? Huu ufalme ukishakuja ambao sasa upo, kuna swala la kuingia. Huu ufalme ni ile package ya wokovu ambao ulikusudiwa. Kwamba ukishaokoka Mungu amekusudia huyo mtu namna gani. Ni mambo gani yaje kwenye maisha yako ya kutofautishe na watu wengine? Yaani wewe uwe tofauti na watu wengine. Ni mambo gani yaje kwenye maisha yako? Anasema huu ndio unaitwa ufalme wangu. Haya mambo yangu ndio ufalme wangu haya. Hii ndio ile tuliwahi kujifunza hapa habari ya raha. Maisha yale ya utoshelevu ya kimungu yatokanayo na Mungu. Maisha ya utoshelevu, na nakumbuka last time nimekuambia jambo lolote la maisha yako ni permanent. Hakuna mtu analiondoa. Hakuna mwanadamu analingoa. It's permanent. Yanakuelewa haya? Kuna mtu tunaenda naye vizuri hapa? Mstari wa 21 tusome tena. Angalia pale. Tayari? 1 2 3 twende. Ehe. Sawa. Kwa hiyo ili uingie ufalme, ticket ni kuyafanya mapenzi ya Baba. Ni kuyafanya mapenzi. Unaona kufanya mapenzi ilivyo kitu cha ajabu? Mapenzi ya Mungu unaona ilivyo na kitu cha muhimu ndani ya maisha ya Mkristo? Nasema na watu hapa. Kwa hiyo ili uingie huo ufalme, ili uingie, ticket ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni wewe kuyafanya mapenzi ya Baba. Ndio ticket. Sio maombi tu, ticket ni kufanya mapenzi. Hauwezi ukaomba ukaingia. Hauwezi kufanya jambo lingine ukaingia, bali mapenzi ya Baba. Yesu anasema maneno haya. Soma mstari wa 22, tuone mstari wa 22 pale. Sasa angalia mstari wa 22 unavyosema. Sikiza, 1 2 3 twende. Ehe. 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 Ehe.
Wanatoa unabii kwa jina la Yesu, unabii halisi. Yaani vitu vinaeleweka. Wanatoa mapepo kwa jina la Yesu. Wanafanya miujiza mingapi amesema? Miujiza mingapi? Bado hawauingii kwenye ufalme. Sasa unaweza ukaona mapenzi ya Mungu ni nini? Hapa kosa liko wapi? Hivi haya kumbe haya sio mapenzi ya Mungu? Kutoa pepo. Tutaona baadaye. Haleluya. Hapa nataka tuzungumzie tu mapenzi ya, kwa sababu unaweza ukawa ndani ya kanisa kwa miaka mpaka unakufa, unazeeka, unakufa. Hujawahi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuna vitu unafanya vile vishughuli shughuli vya kanisani, unafikiri unayafanya mapenzi ya Mungu. Unafikiri unayafanya mapenzi ya Mungu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu sio vishughuli shughuli, ni kitu tofauti sana. Na mwisho nikija kukitaja utasema ni hiki tu, ni hicho hicho. Ngoja nisikitaje kwanza. Kuna kichwa. Watu bado wanaanza kuuliza niseme, sisemi. Mpaka Jumapili. Haleluya. Nasema haleluya. Nakuelewa haya? Fikiria. Yesu anatamka anasema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana. Yesu, huyu ni Yesu. Si kila mmoja aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa babangu. Ufalme wa mbinguni unasema ufalme wa babako uje, sio rahisi kuuingia kama unavyofikiria. Njia ni moja tu. Unapofanya mapenzi ya Baba, mlango uko wazi kwako. Unapoyafanya mapenzi ya Baba, tayari wewe ni wa ufalme. Na tuko kwa ajili ya ufalme. Kama huyafanyi mapenzi ya Baba, hauko kwa ajili ya ufalme. Hata uombe namna gani, hata ufunge mifungo namna gani, kama huyafanyi mapenzi ya Baba, you are out. You are out. Hallelujah. Naeleweka hapa? Ninaeleweka na nyie ndugu zangu? Na anasema wengi watakuja siku ile na kuniambia tulitoa unabii kwa jina lako. Anasema sio mapenzi yangu, sio kazi yako, sio kazi yangu ya msingi niliyokutaka uifanye. Tulitoa mapepo kwa jina lako Yesu. Ni jina langu lilitoa, sio wewe. Sawa sawa? Tulifanya miujiza mingi. Miujiza mingapi? Mingi. Anasema hainitishi, mimi mwenyewe ni muujiza. Haleluya. Na wewe mwenyewe unaweza kufanya ukawa muujiza badala ya wewe kuifanya. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna tatizo ndani ya kanisa, tumetengeneza viseko kanisani, vimzunguko, tuko hapo kufarijiana kampani ndani. No, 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 no. Unakuja kanisani kwa makusudi, na tusipokuambia ukweli huu tunabeba sisi mzigo. Hatuubebi, utaubeba mwenyewe. Amen. Nasema amen. Fungua pamoja na mimi twenda haraka Mathayo 12 mstari wa 46 mpaka wa 50. Mstari wa 46, 1 2 3 twende. Aha. Mama yake na nani? Na ndugu zake, si ndio? Walikuwa wakisimama wapi? Haya, twende. Wataka kufanya nini? Alafu akasemaje? Ehe. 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 Haya, mjumbe amekuja kama vile nafundisha hapa, mama yangu na ndugu zangu watokee pale sasa hivi. Alafu waseme mtu aje anaambia hapa, tenda kazi moja aje anaambie. Tazama mama yako na ndugu zako wako hapo nje, wanataka kusema na wewe. Sasa mstari wa 48, sikiza majibu. Mstari wa 48, 1 2 3 twende. Ehe. Amesemaje? Hamjui? Hamjui? Hapa unaona hii si ni kufuru? Haya, akasema mama yangu. Ehe, alafu hajui ndugu zake. Na ndugu zangu ni twende tu. Alafu mstari wa 49 akasemaje? Ehe. Mhm. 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 Ehe.
Bado tuko pamoja kweli? Nasema bado tuko pamoja? Huyu Yesu ni jeuri. Hebu fikiria huyu sasa Yesu. Maria amekuja amesimama pale nje. Mariamu wa watu, si Maria, si Mariamu. Kasimama nje pale. Sio, nadhani alikuwa anamuona. Lakini mjumbe anakuja. Mheshimiwa, mama yako na dada zako na ndugu zako wale wako nje. Ina maana wamemiss. Na Yesu alikuwa hakai nyumbani, katika wazururaji. Anazurura, anapiga, anafanya, yeye anatafuta kufanya mapenzi ya nani? Ya baba yake, hajui kingine. Hawa wanamemiss, wanataka kuonana naye. Angalia watu waliomiss muda mrefu. Naomi, umehangaika, yule mama Msoko amekuja huko nje, wamekuja na kina Michael, wamekuja na kina ndani, wako nje. Unawajibu hivi kweli? Hivi mama Msoko na anasikia mama Msoko yuko pale, unamjibu hivi kweli? Si mnanielewa ninachokisema hapa? Sasa nataka, kwa nini nasema maneno? Nataka uone nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Yanamaanisha kitu gani? Maana hizi bla bla haziwezi kutupeleka mahala. Anazungumzia habari ya mapenzi ya Mungu, mapenzi yake. Anakuelewa haya? Sasa anawaambia, anasema, angalia maneno haya. Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akisema tazama. Yaani anafanya hivi, tazama. Unaona? Tazama, tazama, tazama. Ananyoshea mkono, anamwambia tazama. Hii mbaya sana. Anasema tazama mama yangu na ndugu yangu, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na nani? Na mama yangu. Kwa maana nyingine, hata huyo aliyetumika kunizaa hapa duniani, kama hatayafanya mapenzi, sina undugu naye. Sababu hawa watakayofanya mapenzi ya baba yangu, hawa nitakuwa nao milele. Hawa ndio nitakuwa nao pamoja. Huyo sitakuwa naye kama asipofanya mapenzi ya babangu. Mnaelewa ninachokisema hapa? Mnaelewa kinachosema hapa? Yesu anasema maneno magumu ambayo kwa akili ya kawaida, ndio maana yeye mwenyewe akasema, bwana mimi sikuleta amani bwana. Mimi nimeleta nini? Upanga. Yaani ndugu na ndugu mtapasuana tu kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu. Unataka kuyafanya mapenzi ya Mungu na unataka kueleweka, ni ngumu. Ni ngumu sana. Na unataka kibali kwa wanadamu kwamba watu wazidi kukubali wakupende. Ngumu. Kazi ni ngumu sana hii. Haleluya. Yanakuelewa? Kwa anasema atakayefanya mapenzi ya babangu aliye mbinguni, huyo ndio mama yangu, huyo ndio umbu langu, na huyo ndio ndugu yangu. Hebu fikiria Yesu anavyokazia habari ya mapenzi ya Mungu. Nataka utafakari tu Yesu anavyokazia mapenzi ya nani? Kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu. Sikia Yesu anavyokazia. Na uanze kutafakari, nilishawahi kuyafanya. Ndio maana wakati mwingine tunaomba maombi, Baba fungua milango. Swala sio milango imefungwa. Swala wewe sio mwana wa ufalme. Kwa sababu hauyafanyi mapenzi ya nani? Ya Mungu ili uingie ufalme. Sio milango imefungwa. Naeleweka hapo? Wana wa ufalme wanafanya mapenzi ya Baba kwa sababu ndio kwao, inawahusu. Haleluya. Nasema haleluya. Yesu anasema maneno haya Yohana 6 mstari wa 35 mpaka 40. 1 2 3 soma. Ehe. Ehe. Sawa. 36. Ehe. Sawa. Ehe. Sawa. Tusome vizuri mstari wa 38. Naona mnapoteza dira. Tusome kwa jina la Yesu na kemea pepo la kigugumizi. Mstari wa 38, 1 2 3 twende. Ehe. Ehe. Rudia huo mstari tena. Ehe.
Mstari wa 39, soma moja mbili tatu twende. Mstari wa 40. Haya mengine tutaangalia baadaye. Mimi lengo langu hapa ni mapenzi ya nani? Yesu anasisitiza. Anasema mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu. Nimekuja kufanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Yeye aliyenituma. Kwa Yesu amekuja, ametumwa. Kwa alipokuja duniani hakuwa na agenda bali atimize kilichomleta. Ayafanye mapenzi ya babake bas and nothing else. Peke yake. Naelewa ninachosema hapa? Kwa hiyo anawaambia mimi sikushuka, yani pamoja na kwamba nimeshuka kutoka mbinguni ni kweli, lakini sikuja kwa mambo yangu. Nimekuja kuyafanya mapenzi ya nani? Kama unasema na watu hapa. Nimekuja kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Baba, sio mapenzi yangu. Ndio maana unapookoka Biblia inasema umenunuliwa kwa damu ya thamani. Inasema tumenunuliwa, si ndio? Na kama umeshanunuliwa ina maana unamilikiwa. Nasema na mtu hapa. Sasa kwa taarifa yako, Yesu hakuwa mwenyewe, naye alikuwa akimilikiwa. Sawa sawa. Na yeye akaja kutuchukua atumiliki. Sawa sawa? Na kama unamilikiwa, lazima ufanye mapenzi ya mmiliki, yule anayekumiliki. Kama haufanyi mapenzi ya yule anayekumiliki, umekosana na mmiliki. Narudia. Usipofanya mapenzi ya anayekumiliki, umeshakosana na mmiliki. Sasa kuna tatizo ndani ya kanisa ambalo ni kubwa sana. Watu hatutafuti kujua kwamba Mungu ametukusudia nini na tunatakiwa kuendaje na tunatakiwa kufanya nini. Swala sio ufundi wa kuhubiri, swala sio kuimba, swala sio mahudhurio ya kanisani, swala unayafanya mapenzi ya Baba. Swala sio vyeo vya kanisani. Haya ninayokuambia haya mpaka tutakapomaliza Jumapili ukayachukua. Promotion sio swala la maombi. Mpenyo sio swala la maombi. Wewe ni mtu wa ufalme. Ufalme lazima uhangaike kwa ajili yako. Na Yesu alisema wazi, akamwambia Petro, acha na kukata watu masikio bwana. Mimi nguvu iliyoko nyuma yangu ni kiboko, mimi ni mtu wa ufalme mimi. Ila anatakiwa kutimiza mapenzi tu. Kama sio mapenzi hawa, hakuna mtu angenigusa hapa. Mimi nina uwezo wa kuita malaika hapa wakafyeka masikio, yani masikio yote yakadondoka, msione mtu lakini masikio yanadondoka yote wa. Lakini sijataka. Sababu mimi ni mtu wa ufalme. Mimi sio wa kawaida. Anamwambia Petro, rudisha upanga wako kwenye ala. Akaurudisha haraka, akasema tulia na panga lako hilo, utafanyia kazi zingine za fito. Si mnanielewa? Mnanielewa? Tunakuwa wa kawaida kwa sababu tumeyaacha mapenzi ya Mungu. Kwa unapofanya mapenzi ya Mungu ndipo kampani ya Mungu inakuja kwenye maisha yako. Mungu ataambatana. Nitakuonyesha kwenye maandiko hapa jinsi Mungu anavyoambatana na wale wayafanyao mapenzi yake. Haleluya. Yohana 7 mstari wa 14 mpaka 19 sasa. Tusome mstari wa 14, 1 2 3 twende. Unajua Yesu alitokea Galilaya. Hapa yuko Uyahudi. Yuko Uyahudi pale Israeli, amini Jerusalem. Pale ndo palikuwa panaitwa Uyahudi. Kule kwingine kule Sweken. Yesu wa Galilaya. Kule Galilaya hawajasoma, hawajui sheria, ni watu mbumbumbu. Yeye akakulia huko.
Alikulia kule. Sasa akija mjini wanajulikana mpaka misemo yao. Ndio maana hata wanafunzi wake akina Petro wale walikuwa hawajasoma wale. Ndio maana wakawashangaa, wamekuwaje na ujuzi huu hao watu wasiosoma? Mtu akajibu, walikuwa na Yesu. Walikuwa na asiyesoma mwenzao lakini mwenye elimu. Sawa sawa. Sasa anasema hivi, hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia wapi? Hekaluni, akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Mstari wa 16, basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Hata wasishtuke, nani kampeleka huyu? Kwa hana chake, haishi kwa ajili yake, bali kwa yule aliyempeleka. Sisi tuna wimbo wetu, tunasema sisi ni watoto wa Mungu, sisi wana wa Mungu, tumezaliwa na Mungu. Sasa tumetumwa na Mungu, tumenunuliwa na Mungu. Je, tunayaishi ya kwake? Unajua? Sasa kanisani sasa hivi kilichobaki ni kujihami na mambo, sio kufanya mapenzi ya Mungu. Watu wanajihami. Huna haja ya kujihami na mambo, fanya mapenzi ya Mungu. Watu wamekaa kujihami. Haleluya. Nasema haleluya. Ndio maana sisi wakati tunakuwa, wale wameokoka miaka ya nyuma wanaweza kukubaliana na mimi, watasikia kanisani kama hivi tuchuko tunaambiwa jihadhari na uzinzi, jihadhari na pombe, jihadhari. Hamna habari ya kujihadhari. Hauko ndani ya ushirika. Tatizo linazidi kuwa kubwa. Unapozidi kuingia kwenye ushirika, tatizo linapunguzwa, linaondolewa. Sinaelewa ninachosema hapo. Na huwezi kuwa kwenye ushirika na yeye kama huyafanyi mapenzi yake ya Baba. Haiwezekani. Tutafundishana hapa, tutaomba hapa, umbea hautaishi. Lakini mtu ambaye atakapoanza kuyaishi mapenzi ya Mungu, kuna vitu vinakatika vyenyewe. Haleluya. Nasema kuna vitu vinafanya nini? Nikutolee mfano. Mama alivyo sani tulikuwa naye mahala. Huyu Antipisa alikuwa anavaa nguo ndefu tu, huku za mikono mirefu mpaka humu. Mimi sikujua, nilijua staili yake. Siku moja alipokuja hapa Kawe, akanifuata ofisini privately. Akaniambia, baba, mimi nina tatizo. Nini? Akanifunulia hivi miguu yake, akanifunulia mikono yake. Alikuwa na madotidoti kama ya chui, kama hii gauni. Madotidoti kabisa, meupe. Meupe hivyo hivyo kwenye mwili wake huyu. Nikamuuliza ni nini? Akasema hata mimi sijui yalitokea, ni mengi. Huwezi kuacha mguu wazi, huwezi kuacha mkono wazi. Mengi. Mimi niliomba naye, lakini nilimfundisha kuna maisha huyu mama alianza kuyaishi yeye mwenyewe. Hajui lini alipona huyu, ukimuuliza. Hajui, hata mimi sijui. Alafu mimi nikasahau naye akasahau. Siku moja nilitangaza ibada ya jioni mtoko fulani hivi. Nikasema mje mmepiga viwalo kanisani. Akapiga kimini akaja. Sasa alipopiga kimini nikakumbuka ile madoti, nikaangalia atavaje, mmoja amekuja madoti, hana. Anajiamini kwa sababu madoti yameyuka kwenye mwili. Na alikuwa amekaa nayo muda, si huyu hapo muulize, muda hata ajui afanye nini. Kuna maisha ukianza kuyafanya kwenye maisha yako, kuna vitu vinapotea bila wewe kujua vinaishia wapi. Na one of the things vinapotea ni character. Hallelujah. Sasa Paulo anazungumzia habari ya mapenzi ya Mungu kwenye Matendo ya Mitume 20, 25 27, naye anazungumzia habari ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini leo naachana naye. Andika, kuyafanya mapenzi ya Mungu ni matokeo ya kumpenda Mungu. Andika. Fulfilling the will of God is a result of loving God. Unapompenda Mungu automatically unaanza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu ni automatic, sio maombi. It's automatic, to tell you the truth.
Kuyafanya mapenzi ya Mungu ni msukumo automatic unatokea ndani. Sio swala la kujitahidi. Sio swala la kujitahidi, ni automatic. Yanakuelewa? Nasema yanakuelewa. Ukisoma Marko 12:28 mpaka 31, wote tunajua ili andiko, liandike Marko 12 mstari wa 28 mpaka 31, anazungumzia mambo mawili. Anazungumzia moja, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili zako. Lakini pili, anasema ya pili ndio hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Sawa sawa? Kanuni ngapi hizo? Haya, kumpenda Mungu kuna zaa kumpenda jirani. Haya mawili yakikamilika ndani ya maisha yako, utayafanya mapenzi ya Mungu. Kama wewe hujaanza huishi maisha ya kumpenda Mungu, haitatokea hata kwenye ndoto wewe ufanye mapenzi ya Mungu, hata kwenye ndoto hautayaota, haitatokea. Kwa sababu kuyafanya mapenzi ya Mungu, now follow me carefully, kuyafanya mapenzi ya Mungu ni matokeo ya kumpenda Mungu. Unapompenda Mungu automatically utampenda jirani. Sababu huwezi kumpenda jirani kama humpendi Mungu. Kumpenda Mungu kunazaa kumpenda jirani. Sema amen. Warumi 5:5 anazungumzia chanzo cha kumpenda Mungu. Anasema aje Warumi 5:5, fungua. Anasema maneno haya, sikiliza nikusomee. Natumaini haitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa hiyo pendo la Mungu linamiminwa once unampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unapoanza kuliishi neno la Mungu, unapoanza kumuingiza Mungu kupitia neno, kitu cha kwanza kuzaliwa ni penzi. Unaanza kumpenda Mungu. Unapozidi kumpenda Mungu, unapozidi kuingiza kweli ya Mungu, sawa sawa na Yohana 6:63. Sasa andika Yohana 6:63. Anazungumzia, anasema kwamba Roho ndio Roho anavyoingia sasa pale. Unapoingiza neno Roho anaingia, sawa sawa? Unapoingiza neno Roho anaingia. Yohana 6:63 anasemaje? Anasema mwili haufai kitu, Roho ndiyo itiayo uzima, sawa sawa? Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni nini? Kwa unapoingiza neno la Mungu unaingiza roho, unaingiza uzima wa Mungu. Sasa yule roho anaingia kupitia neno, anapoingia ndani yako anazaa kitu kinaitwa kumpenda Mungu. Alafu unapozidi kupractice penzi lako kwa Mungu kwa kumpenda Mungu, unapozidi kuishi kwa kumpenda Mungu katika huo ushirika, kinazaliwa kitu kumpenda jirani. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Hivi tumeshajifunza sana, si ndio? Hivi tumeshajifunza. Sasa lakini nimeona nipitie hapo ili tuende mahala. Kwa sababu, kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu ukisoma Yohana 1, Yohana, rudi kwenye Yohana 1, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Alafu anakoleza maneno mstari wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Neno anaitwa nani? Anaitwa nani huyo? Anaitwa nani? Na Yesu akasema maneno ninayowapa ni nini? Kwa maana nyingine, Yesu alipokuja duniani aliita watu makopo, hawana kitu, empty people. Ndio maana alianzia Galilaya kwa sababu walikuwa hawana elimu. Kama angeenda Yuda, akaanzia Yuda pale Jerusalem, angekuwa na kazi ya ziada Yesu, kwa sababu ingebidi atoe elimu yao aingize ya kwake. Kwa hiyo Yesu akaanza kujichukua, yani ile kuingiza neno, yeye Yesu ni neno. Kama unataka kujua Yesu ni neno, Yohana 1:14, fungua hapo. 1:14 anasema maneno haya, sikiliza. Anasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee. Kwa hiyo Mungu akafanyika mwili. Kwa neno ni Yesu, Yesu ni Mungu, neno ni Mungu akafanyika mwili. Kwa hiyo akauvaa mwili. So ili wakati unatembea duniani, kwa mfano wewe ulipo hapo wewe ni roho.
Unakaa ndani ya mwili, ni roho yenye nafsi ambayo mnakaa ndani ya nini? Ya mwili. Huo mwili ni jumba. Hilo ni jumba. Kwa hiyo Yesu alipokuja ule mwili ulikuwa ni jumba, lakini neno alikuwa ndani. Kwa hiyo alikuwa alipochukua wale wanafunzi wake wale, alipowaweka hapa, alikuwa anajichukua, anajiingiza ndani yao. Anajichukua, anajiingiza ndani yao. Na ndio maana ukiwa mtu wa kusoma Biblia, kuingiza maandiko ndani maandiko, yale maandiko yanavyoingia tayari neno linaumbika ndani yako. Sawa sawa. Sasa unapoanza kwa namna hiyo, penzi la Mungu linaanza kujengeka ndani yako. Sababu roho wa Mungu huingia kwa neno. Lile penzi la Mungu likianza kuumbika namna hiyo ndani yako, wewe status yako inabadilika. Hauwi mwanadamu wa kawaida. Now follow me carefully. Unaanza kutoka kwenye ubinadamu wa kawaida. Hali ya uungu inaumbika ndani yako. Sawa sawa? Kuna hali fulani ya uungu, nasema na watu hapa. Kuna hali ya uungu inaumbika ndani yako. Now follow me carefully. Nisikilize. Unaanza kuyaona mambo katika jicho la Mungu. Kuna mambo mengine magumu sana kwako yanaanza kuwa mepesi. Kwa sababu unayaona si kwa jicho lako, bali ulichokiingiza kinaanza kuyaona kupitia wewe. Hata jinsi ya kusolve baadhi ya mambo huyasolve kama yule mwanadamu wa zamani, kwa sababu wewe sio yule wa zamani. Kunatokea kitu kinaitwa transformation. Sema transformation. Kwa unaanza kuona mambo kwa mtizamo wa kimungu, sababu jicho la Mungu linapitia macho yako kuyaona mambo. Haleluya. Ndio maana sasa ukifika kwenye level hiyo, haijalishi nani aliwahi kukufanyia nini, ni wa kawaida. Haijalishi ulipitia wapi. Unajua kuna mtu mwingine alikuwa labda analalamika, unajua kama mjomba wangu angenipeleka shule ningekuwa mtu. Unaona tena mjomba ni kama alifanya sana, kwa sababu unaanza kuona mimi hata mjomba singenifikisha hapa. Unaanza kuona mambo kwa namna ya kimungu, kwa sababu hali ya uungu inaumbika wapi? Ndani yako. Sasa ukifika kwenye level hiyo, kuna kitu kinafuata hapa. Uko tayari kwa hicho? Tunazungumzia nini hapa leo? Mapenzi ya nani? Tunayaita mapenzi ya Mungu kwa sababu uungu haujaumbika ndani yetu. Lakini ukifika kwenye level hii ya ile hali ya uungu kuumbika ndani yako, mapenzi ya Mungu yanakuwa ndio mapenzi yako. Sinaeleweka hiyo? Tunayaita mapenzi ya Mungu kwa sababu ni ya yule. Sisi tuko huku. Siku ukimchukua ukimuingiza ndani, ile hali ya uungu, God bless you, ile hali ya uungu ikaumbika ndani yako, ukaanza kuyaona mambo kwa jicho la Mungu kama Mungu anavyoyaona, tayari mapenzi yake yanakuwa ndio mapenzi yako wewe. Ndio maana nilikuambia kuyafanya mapenzi ya Mungu ni automatic, sio kitu cha kujitahidi. Sasa hapa, yani unavyoona hivi, mtu hakuhimizi, mtu hakushauri, mtu hakupushi, ni wewe, inatoka ndani yako. Inatoka. Yesu alikuwa namna hiyo. Yesu alikuwa namna hiyo. Yale maneno hayakumaanisha chochote, bali kilichokuwa ndani kilikuwa tofauti na alichokuwa anakisema. Alikuwa anasema maneno ya kibinadamu kwa wanadamu wamuelewe, lakini yeye hakuwa wale. Mnanielewa? Sasa ndio maana hata maombi yako yatabadilika. Hauombi maombi unaomba sasa hivi tena, utaomba maombi yenye mamlaka. Utaanza kusema kwa mamlaka. Hauombi bali unasema kwa mamlaka, kwa sababu unaanza kujiona una uwezo wa kuumba na vitu vikatokea. Unaanza kujiona ile nguvu ya uumbaji iko ndani yako, kwamba I can create, I can do this, I can do this. Unaviibua vitu visivyoonekana kwa macho kuja kwenye macho, kwa sababu hali ya uungu. Si kama naeleweka hapo. Kwa sababu ile uungu umeumbika ndani yako. Uungu umeumbika wapi? Ndani yako. Sasa tuendelee mbele, tutaona tu, tutaeleweka tu. Haleluya. Kwa sababu kumpenda jirani, penzi ndio Ukristo. Sawa sawa? Kumpenda, kuna kumpenda Mungu na kumpenda jirani.
Sasa kumpenda jirani, kwa mfano unampenda Mungu afu unampenda jirani. Kwa sababu lazima ukumbuke kupenda ndio Ukristo na Ukristo ni uungu. Christianity is godly. Is being godly. Kuwa na ile hali ya uungu ndio Ukristo. Kwamba ni Mungu anaishi ndani yako. Una uungu ndani yako. Ule hali ya uungu ndani yako ndio inaitwa Ukristo. Ukristo sio jina, sio Yohana. Sio kweli. Sio kuitwa Maria ndio Ukristo. No. Ukristo ni ile hali ya uungu ndani yako. Sasa hapo ndio inaitwa Mkristo. Sasa huyu sio mtu wa mwili tena, bali ni Mkristo. Kwa maana ile hali ya Kristo imeumbika ndani yake. Uungu umeumbika ndani yake. Uungu. Sasa sikiliza hapa. Ukisoma kwa mfano Yohana 3:16 mpaka 18. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sawa sawa. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. That is the reason anahukumiwa. Sababu hakuamini jina ndo anahukumiwa, si ndio? Hakumwamini Kristo anahukumiwa. Sio maneno, ameupenda nini? Ulimwengu. Sasa angalia, ameupenda ulimwengu, amemtoa mwanae wa pekee kuja duniani. Sasa hapa sitaki tumuongelee Mungu. Yesu katuma mwanae. Kwa hiyo yeye hana penzi, hana maumivu yatakayompata direct, si ndio? Bali maumivu yatampata mwana direct. Sawa sawa? Now let's go here. Huyu mwana sasa aliyetumwa. Yohana 6:35 mpaka 40. 6 tunarudia 6:35 mpaka 40 pale. Mnakumbuka? 6:35 mpaka 40 pale. Huyu mwana anasema maneno haya. Aliyetumwa sasa. Aliyetumwa sasa. Lakini mstari wa ngapi nimesema? 35 mpaka 40. Yohana sura 6. 35 mpaka 40. Iko wapi? Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Naye aniaminie mimi hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Mmeniona mimi na bado hamwamini aliyenipeleka. Sawa sawa? Na anasema hivi, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anasema kwa maana mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa hiyo mwana ameshakuja duniani, anatangaza sina langu, yuko aliyenipeleka, na huyo nitafanya kila kitu alichonifanyia, alichonituma kukifanya. Kwa hiyo Yesu hakukwepa jukumu hata kidogo. Mwisho kabisa, mwisho kabisa pale alivyoonyeshwa kitakachotokea, mwili ukakataa. Mwili ukakataa. Kabisa ukakataa. Akaomba maombi akiwa Getsemane. Aliomba kabla ya kwenda msalabani. Maombi haya aliomba kabla ya kwenda msalabani kwa sababu aliona kinachotokea pale msalabani. Akasema, Baba yangu, Baba yangu, ikikupendeza wewe kikombe hiki, lakini si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako fanya nini? Yaani ukipenda uniondolee. Kwa sababu he knew, alijua exactly kilichomtoa mbinguni. Sasa ndugu, umeshakuja. Tumekuchukua wewe neno. Tumekutoa katika roho, tukumuingiza kwenye limwili. Sasa una limwili kama hivi. Haya, tunakurudishaje tumboni? Yaani Mungu tena atengeneze muujiza mwingine hapa wa kumezwa. Mwili urudi kwenye tumbo la Maria, roho irudi. Haiwezekani. Katika maombi ambayo Yesu alibugi, hilo lilikuwa number 1. Ndio maana huwa nawaambia Yesu alipokuwa kwenye mwili pia alifanya makosa. Hilo ni kosa number 1. Sawa sawa? Ni kosa, sio dhambi, lakini ni kosa. Sawa sawa? Biblia inasema mbingu ikanyamaza, haikujibu. Unajibu, anajibuje pale Mungu? This is the purpose for you coming here. Malaika wakaja wakafanya nini? Akamtia moyo, malaika wakaja, mzee, songa mbele, ndio nimekuleta hili. Ndio akasema okay. Akajitia nguvu. Mwili lakini mwili huo.
Sio Kristo, huyo ni mwili, huyo ni Yesu, sio Kristo. Kumbuka kuna Yesu afu kuna Yesu Kristo. Sawa sawa? Sasa akiwa Yesu Kristo hamna kitu kinamtisha. Akiwa Yesu peke yake kuna vitu vinaleta shida. Hapa mmenielewa sijui? Mmenielewa vizuri eh? Ndio maana nakwambia ukikua ukifikia hali ya uungu kuna vitu vinaanza kulainika vyenyewe. Sio kwa sababu vimebadilika, no. Akili yako na mtazamo ndio umebadilika juu ya mambo. Sio, mmenielewa? Wewe ndio umebadilika juu ya mambo. Kwa mfano sema mnaomba, mnafunga. Kuna watu imani zitapanda, zitaongezeka. Mtaanza kusema Mungu amebadilisha. Mungu hajabadilisha, ni wewe umebadilika. Nasema na mtu mahali hapa. Nasema na mtu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu anasema hivyo na anamalizia kwa kusema na mapenzi, anaelezea juu ya mapenzi hapa. Lakini kuna kitu nataka kusema. Kwa hiyo Yesu anaonyesha, now follow me carefully hapa, nimalizie hapa. Kwa hiyo Yesu anaonyesha wazi kwamba amefanya nini? Ametumwa kuja kufanya mapenzi ya Baba. Fungua sasa Yohana 17:18. 1 2 3 twende. Ehe, ulivyonituma wapi? Alafu kazi, ngoma iko hapo sasa. Ngoma ndio iko hapo. Yesu anasema, anamwambia Baba, kama ulivyonituma wapi? Kwa hiyo Yesu alitumwa wapi? Eh? Come on, talk to me now. Yesu alitumwa wapi? Ili kutimiza mapenzi ya nani? Sasa yeye amejibu wake. Anasema sasa Baba, kama wewe ulivyonituma ulimwenguni, na mimi nawatuma hawa. Yaani kwa kazi ile ile aliyotumwa, anatuma na sisi. Sasa nikuulize, uliokolewa ili uende mbinguni au ufanye kazi ya Bwana duniani? Uyafanye mapenzi ya nani wapi? Mapenzi ya nani? Ya Mungu wapi? Duniani. Kama tumetumwa. Sasa kesho tutaangalia yeye alipotumwa, alipotenda mapenzi ya baba yake, nini kilimtokea? Na sisi tukitenda nini kinatutokea? Na tusipotenda nini kinatokea? Mungu awabariki sana.